Kwanza nianze kushukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu kwa kuwa tayari kutumia nafasi hii ambayo tumepewa na Mheshimiwa Spika na uongozi wote wa Bunge na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kufanya maonesho hapa kwenye viwanja vya Bunge. Maonyesho haya yamekuwa ya siku mbili, kuanzia jana tarehe 27 na leo tarehe 28, ikiwa ni mwelekeo wetu kuelekea kwenye tarehe 29 na tarehe 30 ambapo tutasoma bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Lengo kuu la maonyesho haya ilikuwa ni kuja kuonesha shughuli za Wizara ya Ujenzi na taasisi zake na wakala zake zote ambazo tunazifanya kwa niaba ya serikali kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Lakini pili, tumekuja hapa kuonyesha mafanikio ya serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ya miaka mitatu katika kujenga barabara, kujenga nyumba, miradi mbalimbali ya nyumba za serikali kama Mtumba, ambapo taasisi zetu kubwa kama TBA na TEMESA wameshiriki sana kwenye miradi mikubwa kama ya Mtumba. Lakini taasisi nazo zina miradi mbalimbali. Ukienda pale kwenye banda la TBA utaona miradi mbalimbali, miradi ya Dar es Salaam, miradi ya Nzuguni. Lakini ukija TANROADS utaona namna mtandao wa barabara nchi hii ulivyo na namna kazi zinavyoendelea. Lakini kubwa zaidi kwa upande wa TANROADS tumekuja kuonesha teknolojia mpya kubwa ya kisasa, mtambo ambao unapima barabara. Ule mtambo gharama yake ni zaidi ya bilioni 1 na kitu, ambao kazi yake ni kupima barabara, na kwa siku moja unaweza ukapima mpaka kilomita 50 ili kuonesha ubora wa barabara na kuonyesha kwamba fedha za umma zinazotumika kujenga barabara zinaleta thamani ya fedha zilizotumika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo imeendelea kuiwezesha wizara yetu kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa na miradi mbalimbali ambayo ina manufaa makubwa kwa nchi hii. Unajua barabara na masuala yote ya ujenzi ni kiungo muhimu na nyenzo muhimu katika kufungua uchumi na kuwezesha utoaji wa huduma za jamii. Kwa hiyo maonyesho haya tulikuwa tunawaonyesha waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali, hasa hasa wizara, tumefanya nini katika kipindi cha miaka 3, mafanikio yetu. Lakini kama mnavyofahamu ndugu zangu, ni kwamba katika kipindi hiki hasa hususa hii miezi 6 iliyopita tumekumbana na changamoto kubwa ya El Nino ya mafuriko. Tumekumbana na mafuriko, miundombinu mbalimbali ya barabara imeharibika, tumekuwa kwenye dharura kubwa muda wote. Tumekumbana hata na kimbunga Hidaya hivi karibuni, ambapo barabara kule kusini zilikatika. Zimekatika barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi, maeneo ya Somanga Fungo. Lakini wizara kuonyesha namna gani serikali imejipanga na wizara imejipanga na taasisi zake zimejipanga, tumeweza kuwarudishia wananchi huduma hiyo ya barabara katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo kwa ujumla maonyesho haya yamekuwa mazuri, yamekuwa mafanikio makubwa. Waheshimiwa wabunge na watu mbalimbali wamekuwa wakiipongeza wizara, wakiipongeza serikali kwa kazi kubwa tunayoifanya. Kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akituongoza na kutuelekeza wizara na kutusapoti pamoja na Wizara ya Fedha na wadau wote ambao kwa kweli wanatusaidia sana katika kupata rasilimali fedha ambazo ni muhimu na teknolojia mbalimbali ambazo tunazitumia katika kuendelea kujenga miundombinu mbalimbali. Lakini niwashukuru tena viongozi wengine wote wa kitaifa, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri wengine, kwa sababu sekta ya ujenzi haiwezi kufanikiwa bila kushirikiana na sekta nyingine. Lakini kwa kumalizia, nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu, waziri kwa ubunifu huu wa kuleta maonyesho haya hapa ambayo pile pile ameshirikiana na naibu waziri na kupata support kubwa ya katibu mkuu katika utendaji, ambayo nasi wote tulikuwa pamoja na katibu mkuu, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, wakuu wa wakala mbalimbali chini ya wizara, lakini kwa kipekee kabisa nishukuru Bunge Ambalo baada ya sisi kupata kibali kwa ofisi ya Waziri Mkuu kuja kufanya maonesho haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge lilituridhia na tulipata hata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa Spika kuyaona haya maonyesho, na viongozi mbalimbali wa Bunge wametupa nafasi ya kuonyesha kile tulichokifanya, na kwa kweli imekuwa ni eneo moja zuri sana la kuonyesha kazi za wizara, mafanikio ya wizara ambayo ni mafanikio ya serikali hii ya awamu ya sita. Lakini bila kusahau, kwa kweli nishukuru kila mtu aliyehusika hapa. Unajua hapa mikoa yote, taasisi zote zimeshiriki katika kuja kuonyesha maonyesho haya. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee kwa niaba ya viongozi wangu wote wa wizara na wafanyakazi wote wa wizara nitoe shukrani za dhati kwa namna tulivyojifanya na kufanya kazi kwa pamoja bila kuchoka na kuonyesha maonyesho. Sasa tunajipanga kwa pamoja kwa ajili ya siku ya kesho na kesho kutwa ambapo tutakuwa tunawasilisha bajeti bungeni. Ni wakati mzuri kwenda kueleza serikali na Watanzania wote mambo ambayo tumeyakamilisha katika mwaka uliopita na mipango yetu ya mwaka ujao.